Kasi Media. Wow.
Mwaka unaweza kuisha bana, kwa upande mwingine tuseme ukaisha kwako vizuri, na kuna ambao unaweza ukaisha pia vibaya. Kwa wale unaweza kuisha vibaya, tuwezi kuwaombea kwamba uishe vibaya au hatukutarajia au hatukuwaombea pia uishe vibaya, lakini kwa wale ambao unaweza kuisha vizuri, tunasema Mungu aendelee kuwabariki na atapata kufungua mwaka akafungue mwaka salama kabisa. Bwana, mwanadada Lulu au Elizabeth Michael ameamua kuvunja ukimya ambao ulikuwa ukiendelea juu yake kwamba mbona kama atakuwa na mimba, mbona kama amenenepa, mbona kama amekuwa hivi, mbona amekuwa hivi. Bana, ameamua kuthibitishia watu au ulimwengu au mashabiki zake kwamba ameweza kupata tena mtoto mwingine tena wa pili bana. Ameamua, amesema bana Mwenyezi Mungu au ameweza kufunga mwaka kwa kuweza kwa Mungu Mwenyezi Mungu ameweza kumbariki kuweza kupata mtoto mwingine mwaka 2022, na anapoenda kuanza mwaka anaanza mwaka na mambo mengine mapya. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, mwanadada Elizabeth au tuseme Lulu kwa almaarufu kwa jina lake la uigizaji ameweza kuandika katika ukurasa wake kwamba "Dear God, I'm grateful for the small things," akaweka koma, akaandika "big things and everything in between." Akasema anamshukuru sana Mungu kwa kitu kidogo, kwa kikubwa pia na kwa kila kitu baina yake yewe. Yani amesema kwa jinsi alivyoanza kuandika hapo, akasema "ending 2022 in Paris." Akasema anamaliza mwaka wake 2022 akiwa Paris bana, na akasema "you are truly Mama G", maana yake ameweza kubarikiwa bana kupata mtoto mwingine tena wa pili. Ndio shukrani zake ameweza kuzidondosha hizo kupitia ukurasa wake wa Instagram bana. Ameweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka kwa kitu hicho kidogo pia, tunaweza kusema ni kidogo au kikubwa, kuweza kumbariki kupata tena mtoto mwingine wa pili. Ya, usisahau kulike, kucomment, dondosha comment yako, tutapita nayo kibabe kabisa.